Nchi ya Tanzania ina serikali ambayo haina dini, lakini wananchi wake ikiwa ni pamoja na viongozi humwabudu Mungu katika madhehebu mbalimbali. Tarehe 2 Januari mwaka 2022, siku ya Jumapili, majira ya asubuhi, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, Injinia Robert Gabriel, aliwasili katika hema la kijani la kanisa la Ukombozi kwa Mataifa Yote jijini Mwanza, Tanzania, kushiriki ibada ya Jumapili ya kwanza ya mwaka 2022. Katika ibada hiyo, mwanzilishi na kiongozi mkuu wa huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, Nabii BG Malisa, alimkaribisha mkuu wa mkoa wa Mwanza ili azungumze na waumini wa kanisa la Ukombozi.
Nisiwe mhubiri sana leo, kwa heshima na taadhima niweze kumleta kiongozi wetu atamke neno kwa ajili ya mkoa wetu kwenye madhabahu, atamke neno kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na kutabirie leo. Glory, glory to God. Simama kwa miguu yako, sema hallelujah.
Mtumishi wa Mungu, kiongozi mkuu wa kanisa na huduma hii ya ukombozi, Nabii Malisa, ninamshukuru Mungu sana kwa Roho Mtakatifu kunileta kwenye madhabahu hii. Wewe pamoja na mama mmekuwa baraka kwa taifa la Mungu. Viongozi wote, wazee wa kanisa, wahubiri, taifa lote la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema kwa nini mkuu wa mkoa amekuja leo hakuja jana? Hii ni mipango ya Roho Mtakatifu. Nianze kwa kutoa pongezi kubwa kwa uongozi wa huduma hii. Kwa umri wa huduma hii, wengine wamekata tamaa, lakini kazi ya Mungu inavuka vikwazo vya kila aina. Nina imani unyenyekevu wako, ucha Mungu wako na kumtafuta Mungu kila wakati umekufikisha mahali hapa. Na hata niliposimama kwenye madhabahu hii, hakika Mungu yuko hapa,
Mkuu wa mkoa wa Mwanza aliwashangaza wengi kwa uelewa wake juu ya maandiko matakatifu.
kwa sababu kwa Mambo ya Nyakati wa Pili 16, Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9 unasema hivi: kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Hapa tunapoongea, jicho la Bwana limetua ili ajionyeshe kwamba ana nguvu, ana nguvu za kutenda miujiza isiyo ya kuwa kawaida juu yako, ana nguvu za Za kukurudishia sifa na heshima iliyopotea. Ana nguvu za kuweka ushuhuda juu ya maisha yako. Ana nguvu, yuko tayari kutimiza agano lake juu yako. Ndio maana umekuwa hai hata wakati huu. Mateso yawezekana yalikuwa ni mengi, mwaka ulikuwa ni mgumu, hata hapa ulipo unajiona kama Yusufu yuko gerezani. Naomba nami nikutolee unabii kwa sababu ya madhabahu ya kinabii. Bwana asifiwe. Mahali ambapo Mungu alimuinua Yusufu haikuwa kwenye nyumba ya Potifa pale, bali alipopigwa gerezani, mahali pasipokuwa na heshima, mahali pabaya, mahali pagumu, taa ya Mungu haikuzima kwenye moyo wa Yusufu. Andiko ikasema baada ya kujaribiwa kwa ile ahadi akaonekana ni mkamilifu, Mungu akamtoa. Mungu akamtoa gerezani akamweka kwenye ufalme. Zamu yako ni mwaka huu imefika. Bwana asifiwe. Mwaka huu ni zamu yako. Wengine wanasema ingekuwa ni miaka hii ya leo tungehitaji connection, tungehitaji nani anamfahamu mkuu wa gereza, nani anamfahamu mkuu wa mkoa, nani anamfahamu kamanda wa polisi wa mkoa, ili huyu mtu atoke gerezani. Yusufu moyo wake ulimfahamu mtu mmoja, na maandiko anasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, kwamba ndiyo nguvu na kinga yake, bali amebarikiwa yeye amtumainie Bwana na kumfanya kwamba Bwana ndiyo nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja mtu mmoja akanifuata akaniambia kuwa mkoa unafahamika. Nikasema hilo neno ni mtego. Endelea. Ninahitaji kazi. We unafahamika popote ukienda, nisaidie kuweka connection. Nikamwambia umefanya makosa. Mimi sifahamiki wala siwezi kufanya connection. Naomba ujiconnect na Mungu wa mbinguni, mambo yako yaishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabisa. Tumekuwa tukienda kimwili. Hapana. Maandiko yananiambia hivi, Waebrania 11:1, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni amini ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa 6 unasema pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Imani unatamka yaliyokamilika wakati unaanza mwanzo. Unaiona kesho iliyokamilika, unaitamka leo hii. Na mimi ninaamini kama alivyosema mzee Yakobo kwenye kitabu chake, anasema sala ya mtu mkamilifu ina nguvu. Haihitaji jeshi la waombaji, anatakiwa mtu mmoja mwaminifu. Biblia inatuambia Eliya alikuwa mtu kama sisi, akaomba miaka 3 na miezi 6, mvua ikakoma. Akaomba tena, mbingu zinafunguka. Na mimi ninaamini hata kwenye madhabahu hii Mungu anaweza akaitumia kwa miujiza ya dunia.
Akiwa anaendelea kuzungumza, hakusita kukemea wazi wazi uovu na ufisadi na matendo mabaya kama rushwa.
Wala rushwa hawataacha rushwa kwa kuwafunga kwenye magereza.
Wanahitaji neema kutoka mbinguni ivunje minyororo. Minyororo ya uovu ni kazi ya kanisa. Na maandiko anasema, enyi walinzi wa Yerusalemu, msikae kimya, mkumbusheni Bwana mpaka Yerusalemu iwe imara. Ni kazi ya kanisa. Kwa mimi nishukuru sana kwa baraka kubwa za taifa letu. Na mimi nimemwomba Mungu, lakini pia ni agano. Anasema kila utakapopanyaga nimekupa wewe. Mkoa wa Mwanza sio wa wachawi, wezi, wala rushwa, wazinzi, wavurugaji. Huu ni mkoa unaomilikiwa na Jehova Jire, Jehova Shalom, Jehova Rafa.
Baadaye alitamka maneno ya baraka na kuomba.
Baba, na mimi nasimama kinyume na nguvu za kuzimu, mamlaka yote ya roho chafu zinazojidhihirisha juu ya mtumishi wako mmoja yeyote katika madhabahu hii.
Jesus.
E Bwana, natangaza uhuru wake kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho zote za udhaifu, Baba, mwisho ni leo kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Baba, ukasimame ukatukuzwe juu ya watu wako wote hawa wameitwa kwa jina lako. Mungu anufaishe, wape uwezo wa kufanya biashara, wape roho ya maono ya kufanikiwa, wape ushujaa waingiapo na watokapo. Mungu wabarikiwe. Bariki matumbo ya kina mama hawa na wazao wao wote, wape neema ya kufanya magumu na kuvumilia kwa ajili ya jina lako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu kajidhihirishe kwao tena kwa kiwango cha juu sana ambacho hakijawahi kutokea, kama ulivyojidhihirisha kwao katika Patmo awamu ya tatu.
Jesus. Yes, Lord.
Endelea kujidhihirisha tena leo, jidhihirishe tena leo hii juu ya watu wako, wainue yaliyoshindikana kwa madaktari na mabingwa wote wa dunia.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Yesu, unaweza yote sasa hivi.
Yes, Lord.
Neema yako inaweza, nguvu zako zinaweza, mkono wako unaweza. Bariki watu wako sasa Bwana. Roho Mtakatifu, karibu, tembea kila mahali, dhihirisha uwezo wako na nguvu yako, kwa sababu wamekamilisha mioyo yao kukuelekea wewe. Lithibitishe neno lako Mungu na maagano yako juu ya watu wako. Asante Mungu.
Asante Baba. Inua mikono yako, endelea kumshukuru Mungu.
Naweka mkono huu Baba naweka mkoa huu kwenye mikono yako mitukufu. Endelea Mungu kulibariki mkoa huu, bariki taifa letu la Tanzania, mbariki Mheshimiwa Rais, bariki makamu wa rais, bariki waziri mkuu, bariki baraza la mawaziri, bariki spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabariki wasaidizi wake wote, bariki mhimili wa mahakama, wabariki viongozi wote wanaosimama mbele ya watu wako, bariki watumishi wako wote, bariki watu wako wote Mungu.
Tunaobarikiwa. Ibarikiwe. Barikiwe. Abarikiwe. Barikiwe. Barikiwe. Amen. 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 Amen.
Taifa hili na kila mmoja akakuone kwa namna ya pekee ya ajabu. Mungu, endelea kutakasa taifa letu, samee maovu yote, kila mmoja na kila wakati na kila mahali, kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninakubariki, ninakutukuza.
Makofi ya utukufu kwa Yesu Kristo. Haya makofi sio makofi. Kama umepokea kitu, kama umelipuka, na wewe lipuka kwa amina. Nasema kama umelipuka mwaka huu, lipuka kwa haleluya. Hizi ni baraka za ajabu sana. Huu mwaka tumeanza vizuri.
Mkuu wa mkoa wetu kuja hapa madhabahuni, manake tayari amefungua malango ya baraka kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kwa mkoa wetu wa Mwanza. Na amesema kwamba ukifeli hahusiki. Kwa hiyo baraka zimeshaachiliwa. Kumbuka mkuu wa mkoa ni lango la mkoa. Kwa hiyo kaja kufungua malango ya baraka. Haijai kutokea kama hii. Kwa hiyo mwaka huu huna mahali pa kujificha. Lazima ufanikiwe kwa gharama yoyote. Kama haleluya, sema haleluya. Tunaibariki nchi ya Tanzania. Ibarikiwe Tanzania. Iendelee kuwa kimbilio Tanzania. Iendelee kuwa sifa njema duniani. Rais wetu azidi kufanikiwa na Mungu azidi kumpa hekima na maarifa ya kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kujenga taifa letu. Katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Baada ya ibada, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Injinia Robert Gabriel na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa walizungumza na waandishi wa habari.
Kwa historia na mafundisho ya dini, majibu na mafanikio yanaanza na Mungu. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima kuwepo katika kanisa hili, lakini kikubwa na nafasi mimi ya kuomba Mungu kwa ajili yangu binafsi na kuweka mkoa wa Mwanza kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, aendelee kuwafanikisha watu wote, dini zote, madhehebu yote. Amani ni tunda kubwa la kukaa pamoja na Mungu. Kwa hiyo wana Mwanza ambao pia ni sehemu kubwa ya nchi yetu, pia tuna nafasi ya kuliombea amani taifa letu, kuwatakia mema viongozi ambao Mungu atupatia.
Basi ni baraka kubwa sana kutembelewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Engineer Robert Gabriel. Ni baraka kubwa sana kwetu kwa kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, lakini pia ni baraka kwa ajili ya mkoa wa Mwanza na kwa nchi yote pia. Kwa hiyo kwa wakati huu ni vizuri sana niseme neno moja kwamba mwaka huu ni mzuri, na kama vile kiongozi alivyotembelea, unajua kiongozi anapotambua maombi, anapomtambua Mungu, basi inakuwa baraka pia kwa ajili ya nchi. Na sisi waombaji kazi yetu ni kuombea nchi. Nimekuwa nikisema kwamba maombi yanaweza yakabadilisha mambo, yani maombi yanaweza yakabadilisha mambo. Kwa hiyo sio wakati wa kurumbana katika nchi, hasa sisi viongozi wa kiroho, sio wakati wa kurumbana na kutupiana maneno. Kazi ya kiongozi wa kiroho ni kuomba, kwa sababu maombi yana nguvu kuliko maneno yote. Tunapoomba hata mambo yasiyobadilika yanaweza kubadilika. Chochote kile ambacho tunakiona ambacho hakiko sawa, tukiomba kitakaa sawa. Kwa wito wangu wa viongozi wote wa dini duniani kwamba maombi ndiyo silaha. Kwa hiyo sisi tutumie silaha ya maombi, tutumie nguvu ya maombi kubadilisha vitu. Kukosoa haisaidii, maombi ndio yanayosaidia. Maombi yanaweza kumfanya mtu akawa bora zaidi. Kwa sisi watu wa kiroho lazima tukae rohoni, tusiende tusiwe mwilini. Kwa hiyo ni wito wangu na tamka neno la baraka kwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkuu wa majeshi na IGP na baraza la mawaziri. Natamka baraka ziwe kwao, kwa sababu peke yao hawawezi, bila maombi hawawezi. Kwa hiyo natamka baraka, mwaka uwe mzuri, wale maadui wa Tanzania waanguke, wanaotarajia kwamba nchi itakuwa mbaya watashangaa, wao ndio watakuwa wabaya. Mipango yote mibaya iliyopangwa juu ya nchi ya Tanzania mwaka huu haitafanikiwa. Natamka baraka kwa Tanzania wote. Mungu wa mbinguni awabariki.
Mwaka 2022 ni mwaka wa miujiza ya kupita kawaida. Kwa ishara hii ya ujio wa kiongozi huyu wa mkoa katika kanisa la Ukombozi, ni dalili kwamba mafanikio ya kupita kawaida yanakuja katika mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla.